Huku ndio Kimani Mbugua atazikwa, mnajionea guys. Huku ni Makongeni. This is Makongeni.
Ama ni mbaba ningeenda mbio. Sio hivyo. Hawezi kuja kule iko palinua cheke. Achane na mimi. Mimi naweza nifikie mimi makane hadi wewe.
Hello guys, this is Gathimiti na tunaenda Makongeni kwa the former TV presenter Kimani Mbugua. Tunaenda kwao na nionyesha kwenye atazikwa. Kwenye atazikwa guys. Inasemekana atazikwa mahali nitawaonyesha, so mfuatane na hii video mpaka muone kwenye Kimani atazikwa. So ndio nawapeleka. So kae hapo kwa hiyo video mpaka imalizike. Na Kimani Mbugua nataka niwapeleke village tour ya kwao, nionyeshe mtaa yao vile inakaa na penye anapaswa kuenda kuzikwa. Na nakuambia jana ndiye ameland. Jana ametolewa Mombasa akaletwa mpaka Nairobi. Jana ndio Kimani Mbugua ametolewa Mombasa akafika Nairobi na sasa ako mochari Nairobi. So nataka niwapeleke kwao home, kwao village na penye anapaswa kuzikwa. Fuatana na hii video ujionee mpaka mwisho, kwa sababu nimekuwekea everything. Village tour yao iko hapa, mtaa yao vile kunakaa, kwao vile kunakaa na place atazikwa. Huku ndiko Kimani Mbugua atazikwa. Unaona vile kunakaa, huku ndiko inasemekana atazikwa guys, as you can see. Huku ndiko inaplaniwa atazikwa. Huku ndio Kimani Mbugua inasemekana atazikwa. Tuko Makongeni. Unaona vile kunakaa, unaona vile kunakaa guys. Huku ndiko Kimani Mbugua anakaa kuzikwa huku. We, huku ndio Kimani Mbugua atazikwa, mnajionea guys. Huku ni Makongeni. This is Makongeni.
Ama ni mbaba ningeenda mbio. Sio hivyo. Hawezi kuja kule iko palinua cheke. Achane na mimi. Mimi naweza nifikie mimi makane hadi wewe. Hapo
Huku ndiko anapaswa kuzikwa. Mnaona tuko Makongeni kwa kina Kimani Mbugua, na huku ndiko atazikwa. Unaona vile kuko guys, unaona vile kuko huku ndio anapaswa kuzikwa, na ni Thika Makongeni. Wenye wanajua Thika Makongeni, this is the place.
Ama ulinunua ikiwa hivyo?
Kwa nini? Inakaa aje?
Niko smart.
Nikupee uendage nayo.
Eh.
Si utapigwa na mwalimu.
Ah, hawezi chapa.
Mwalimu atakuchapa.
Hawezi.
Walai.
Si ni bag. Hawaulizangi mtu ya bag.
Ai, ya wolf. Ya wolf huwezi kubali. Chungo zigongo na pikipiki.
Wanaweza kama bag yoyote wanaitikia.
What's up, what's up, what's up, what's up, what's up guys? It's your favorite boy once again, Safara Gathimiti manze. Hey, na kweli nawaambiaga leo nilikuwa nimekuja ile maeneo ya kina Kimani Mbugua, ule jamaa wa Citizen TV mwenye alikufa, na bado nikitaka kwenda kuonyesha vile kwenye atazikwa na vile matanga yake iko, niko place inaitwa Makongeni. So nikiwa Makongeni nikasema na kuna muri wangu nishaienda kutembea hii area yao, nikasema wacha nimtafute tafute. Na huyu alikuwa classmate yangu, naona mambo nimempata hapa. Huyu alikuwa backbencher, tulikuwa backbencher. Cameraman songea, cameraman songea. So huyu alikuwa backbencher mwenzangu, na nataka na hakukuwa akishika hesabu kama vile sikuwa nikishika hesabu. Mrs. Kongo, Mrs. Kongo hata sijui penye anakuaga. Joram sijui penye anakuaga. Sasa acha nibonge nao jamaa mambo.
Fiti fiti Murio.
Wanakujua kama nani?
Moses Kaula.
Moses Kaula.
Eh.
Moses Wetoi anakuaga wapi siku hizi?
Moses Watoi, ai sijui form zake.
Hey.
Sijui form zake. Eh.
Sasa nikuulize, tumekaa miaka mingi sana kabla tuonane.
Eh. Miaka mingi eh.
We maisha inakupeleka aje?
Maisha si ni kujaribu tu. Eh, grau, bora uingie grau fit na mambo zako zitakuwa tu fine. Eh.
Kujituma, kujituma.
Kujituma, bora ujitume, timu kujituma eh.
Timu kujituma.
Eh.
Ninaona mabeste, kuna mabeste tulikuwa tunasomaka nao na nilisikiaga wengine walikufaga, sijui kama umesikia hivyo.
Eh. Ai, nimeisikia kina wengine wako jela. Ehe.
Mtu kama William Makanga, unakumbuka William Makanga?
Kama Wira Makanga toi.
Toi.
Toi. Ehe, wako jela. Lakini si Mungu ametuwezesha tumekuwa free, tumekuwa na freedom eh.
So Toi mwaienda kwenda kumtembelea pale kwa
Nimeienda lakini kulikuwa na challenge hapa na pale, nikamwambia siwezi muona wakati huo.
Oh, ulikuwa umeenda pale Kamiti Maximum kumuona.
Huko
Haya, na unakumbuka kijana alikuwa anaitwa John Wainoga? Wainoga.
John Wainoga.
Wainoga, uweze kumbuka Wainoga?
Huko pale hivi ni eh. Namjua eh.
Ulisikiaga Wainoga alikufaga?
Ai, Wainoga bado.
Wainoga alipasigi. Unaona manze, kupatana na watu wa ushago ni kitu ya maana.
Inoga,
So Wainoga nasikiaga alikufaga. So Wainoga alikufaga. Aliingililiaga pombe, alafu pombe ikamuua.
Sasa ndio nakwambia life yako ni yako.
By the guys, wacheni niwaambie kitu moja, wacheni niwaambie kitu moja. One thing nimefurahi kuona Morio wangu hata alinunuaga pikipiki juu alikuwa zuzu kama mimi. Yeah, nimefurahi sana guys. Alikuwa kashiki kitu pale nyuma hesabu. Unaweza kumbuka hesabu kwa ukishika kitu?
Hesabu siko nashika kitu lakini huku nje bado kuna mambo ingine inahitaji hesabu lakini napigana na na manage.
So ndio nataka uniambie aje, ndio nataka uniambie aje. Pale tukio pale Redian, unakumbuka Redian?
Redian, Seko.
Seko vizuri kabisa. Unakumbuka pale kwa Seko? Wewe.
Eh.
Tokeni hapo. Unakumbuka tukio pale secondary?
Eh.
Watu walikuwa wanafanyaga mtihani, unaona wamepita.
Wanapita wewe uko nyuma.
Wewe uko nyuma, ukaambia maisha itakuchapa.
Eh. Unaona kama ni mwisho wa maisha.
Unaona kama ni mwisho wa maisha.
Eh, lakini kumbe si mwisho wa maisha.
So nataka uniambiaje bro?
Eh.
Ni nini imekufanya as in, mimi najua KCSE uliumaga nje vizuri sana.
Ah, bado si nje sana. Eh, si nje sana. Niling'ang'ana, nilimanage. Eh, hiyo yenye nilipata ndio ya.
Ulimanage ukapata gani hiyo?
Eh,
Gani hiyo? Gani?
C minus, C minus iko sawa.
C minus.
Eh. Eh.
So
Hiyo yenye nilipata ndio yangu. Sasa we ulipata nini?
Na
We mwenyewe ulipata nini? Eh?
Si unajua wewe tulikuwa pamoja.
We mwenyewe tulikuwa
Tulikuwa pamoja.
backbencher, na wale ma backbencher eh?
Backbencher. By the way, Mrs.
Aha.
Kongo mahali yuko manze, tumekusalimia. Huyu ni Robert. Nilikuwa najiita Robert, wewe ulikuwa unajiita Kaura.
Kaula. Eh.
Na sasa Tangu umalize form 4 ushaipatana na wale watu wenye mlikuwa mnasoma nao?
Kadhaa nimeipatana na watu kadhaa na bado naona pia wako sawa, wanaendelea tu vifiti.
Befiti. So guys, nawaambia manze, nimefurahi sana kupatana na huyu classmate manze. No hesabu, kuongea tu kweli. Mimi na huyu hesabu iko ikiingia, lakini nimefurahi juu hesabu ya pesa unaweza kuweka pikipiki ama na kuchenga.
Hesabu haiwezi. Naweza manage kuweka pikipiki mafuta na faida yangu pia.
Matrix inatumika hapo.
Si ndio?
Kuna hesabu Miss Kongo alikuwa anatuonyesha matrix,
Ama ai probability Ai huwa zinaingiana saa zingine kwa kama nini hivi.
probability.
Sasa ukitaka kujua faida yako vitu kama hizo lazima pia ufit hapo.
Na ushaiona huyu jamaa by kwa shule yetu kuna jamaa walikuwa wanasomaga news. Sijui kama unaweza wakumbuka. Wajamaa walikuwa wanasoma news.
Wa jamaa wawili.
Walikuwa wanaitwa nani na nani kama unakumbuka?
Huyu mmoja ni huyu wa Inooro anaitwa nani huyu? Kibe, ni Kibe, kuna Kibe.
Simon. Simon Kibe. By the way guys, kama mjui, sisi tukiona huyu jamaa tukiingia form 1.
Form one.
Simon Kibe ndiye alikuwa anaingia form 4 na Wamagui.
Hayo wao walikuwa form 4 na Magui.
Na Wamagui.
Si tulikuwa mono.
Mono. But
Na kuna wakati pia tulimonolize. Tulivaa hiyo vita vibaya sana, si ndio?
Na akina Bingi, Bingi unakumbuka story ya Bingi?
Nakumbuka Unakumbuka eh?
Unajua Bingi pale Shinas Boys.
Ndio.
Enya guys manze, nimefurahia sana manze, na niliwaambia bado kwa hii channel na make sure nimewaletea all ma wanaita kwaje, ma classmate wangu wenye nilikuwa nasomaga nao. Huyu alikuwa notorious kama mimi. Haya, na nimeona ameendelea vizuri kabisa guys.
Ha?
Mwenye alikuwa head boy wetu alifungagwa. Unajua kwa nini story alifungagwa?
Head boy, Toi. Oh, ile riba pale nini?
Wewe unajua kwa nini alifungagwa?
Ulinielezea.
So next kuna mtu anaitwa Joram Karanja, sijui aliendaka town gani na nitamtafuta. Kuna Alexander, kuna nani mwingine, Mesos Watoi, kuna wengi sana but enyewe nimefurahia sana manze.
Shukran.
Na place tuko Makongeni manze, watu wa Makongeni manze, mbebago na huyu jamaa sijui anabebeaga space gani.
Kona one. Kona one.
Kona one.
Kiganjo.
Na unasema kazi ni bora shilingi inaingia wapi?
Kazi ni kazi. Mfuko.
Na uko sure huwezi niangusha na hii boda boda?
Mfuko. Ai, yes, ukalie nikubebe. Ukalie nikubebe ama.
We mkameramani, nataka unionyeshe vizuri. Na by the way guys, wacheni niwaambie bado ninaelekea kwa kina Kimani Mbugua. Ule jamaa mwenye alikuwa host wa Citizen TV. Naenda kuonyesha vile kuko juu burial ni this week na mnacheki vile kulikuwa. So guys, keep it locked kwa hii YouTube channel ya Safara Gathimiti. Na mambo ni vulai, sawa? Mambo ni vulai.
Sawa, utangotea mabeste wangu kadhaa kama kina Ndung'u.
Ndongo haya
Ndung'u ule Ndung'u ni wawili. Kuna ule mdogo na huyu mkubwa Shungu.
Ndongo ni mgani? Shongo shongo.
Shungu ako Shungu.
Hebu salimia, ngoja acha nionekana. Hebu salimia wale ma classmates ulikuwa unasoma nao.
Kuna huyu Shungu. Ni Benson. Kuna ule Benson wa chini pia, wagotea mahali popote wapo. Na Mungu awaonekanie.
Utawaambia ujumbe ni gani?
Ai, ujumbe ni kujituma na wakuwe timu kujituma bado.
Mambo. Kwa fine.
Kabisa kabisa.
Kitu kama hiyo.
Okay.